Golikipa, hongera kwa mchezo mzuri, lakini kwako ulikuwa ni mchezo namna gani?
Of course mchezo kwangu kwa upande wangu ulikuwa mzuri kwa kile ambacho nilikuwa nakifanya, hata mwenyewe nilikuwa naridhika nacho, kwa sababu mpira ni mbinu na mbinu yoyote inaanzia kwa kocha afu baadaye kwa mchezaji aichukue ili aweze kutimiza majukumu yake vizuri. Yes.
Muntari, dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa bora kwako. Mashabiki wa Simba wako kama wanakusakama matusi, wanakutukana ili kukutoa kwenye mchezo, lakini ulikuwa pale pale. Zilikuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza za namna gani, ikiwa mnaongoza goli moja, alafu karibu dakika 20 mlikuwa mnashambuliwa?
Mpira sisi kwa unajua mpira una nani? Una tuseme una mbinu mbalimbali. Kwa hiyo hata sisi kwa jinsi walivyokuwa wanacheza wao, mwalimu akatuambia sikilizeni, hao wanavyocheza nyie msiwakabie kwao, wasubirini waje, nyie mwe mnacheza mpira wa pili. Kwa hiyo maelekezo ya mwalimu ndivyo alivyokuwa yanasema. Na ukiniuliza kuhusu mashabiki, mashabiki wa mpira naweza nikasema ndivyo walivyo. Huwezi kumwambia mshabiki akwambie kitu chochote. Anaweza akakutusi, anaweza akakusifia, huyo ndo shabiki. Kwa hiyo kama ukiwa matured, unajua nini unafanya, hivyo vitu vya mashabiki haviwezi vikakusumbua kama mimi vile ambavyo havijanisumbua. Ndio maana niliendelea na kazi yangu nilivyokuwa naifanya, sikumsikiliza shabiki anasemaje. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kazi yangu vile ambavyo ilikuwa inataka hivyo.
Muntari, kadi nyekundu imezua gumzo, watu wengi kama hawajaiona vile. Nini kilitokea? Tueleze nini kilitokea kwenye ile red card, na unaamini ulistahili kupewa kadi nyekundu?
Yani mimi hapa wewe naweza nikasema sijastahili. Sijastahili, lakini sasa sijui mwenyewe. Yani sijui mwenyewe refa, sijui yani kitu gani ambacho kaona hasa ambacho mimi nimekosea niadhibiwe kitu kama kile, kwa sababu mimi najua nini nakifanya uwanjani. Yani ninachokifanya chochote najua. Najua hichi kizuri, hichi kibaya najua. Kwa hiyo yani mimi kiukweli hata mimi mwenyewe vile ambavyo wana nani wa au wana yani wanawashangaa, yani wanavyoshangaa hata mimi mwenyewe tukio linatokea mimi mwenyewe nashangaa sasa ndio maana nika kama umeona uwanjani pale nikajishika kichwa imekuwaje? Lakini ndo mpira.
Wanasema ulirudisha mpira uwanjani baada ya mwamuzi kuita kona, ni kweli?
Mpira ulipigwa, yani kama mtu kaona, mpira ulipigwa uwanjani, yani ulipigwa kwangu mimi. Yani ule mpira uligongwa kwangu mimi na mchezaji wao. Umeona? Mimi ule mpira nikausimamisha tuta, yani nikautoa mimi kwangu hivi. Sawa. Kama kona wakapige wao. Sasa sijui kitu gani ambacho kimetokea, sielewi. Yani mimi mwenyewe sielewi vile vile.
Kuna watu wanaamini kupewa kadi nyekundu kwako kumegharimu timu kupoteza, wanaamini kutokana na ubora uliokuwa nao ulivyoonyesha, ilikuwa hata sare kwao ilikuwa ni nzuri.
Of course yes. Yani kwa timu kubwa kama Simba, kwa mchezaji mmoja mmoja. Na hata kiakili wako vizuri. Ni maana ni professional players kama sisi, lakini unajua professional player yote unapofanya one mistake anatumia. Hata mimi mwenyewe nilivyotoka, yani natoka pale najua nawaachia wenzangu mzigo kwamba nimepungua mimi na nimepungua mtu muhimu sana katika mchezo. Kwa hiyo all in all ndo mambo ya mpira. Najua ni kupungua kwangu kumesababisha timu yangu kuongeza kasi ya kushambulia. Lakini
Penalti ni za halali.
bwana refa mwenyewe anajua. Mimi sitaki kuzungumza sio halali sio halali. Yeye refa mwenyewe na akili yake na macho yake, yeye ndo ameamua vile imekuwa, kama ni penalti sio penalti atajijua mwenyewe.
Kuna watu wanasema Muntari ipo kwenye biashara nzuri sasa hivi. Umekuwa na form bora. Nini malengo yako na nini siri ya kiwango chako mpaka hivi sasa? Taja makipa bora watano kwenye ligi yetu, lazima jina lako litawekwa.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kile ambacho nakifanya. Na mpaka umeniuliza swali hilo manake umeona kile ambacho mimi nafanyeje nakifanya. Yani itakapotokea siku moja na mimi nimeitwa kuitumikia timu yangu ya taifa nitafurahi sana, kwa sababu na imani naweza niweke mchango wangu kwa timu ya taifa. Ndio maana najitahidi kadri niwezavyo, naonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Hiyo siku ambayo nitabahatika nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Mungu mimi bora, yani namshukuru Mungu kwa huu bora ambao unaendeleza hivyo.
Bwana Muntari, shukrani.
Pia mimi nashukuru.
Chogi, tumeshuhudia mechi. Mashabiki wengine wanaona kama Kashogi mbeleko ni bebe Rose Muhando.
Mpira ulivyo, itafika wakati Utadanganya, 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 utavuruga, utavuruga, mwisho wake ukweli utajulikana. Ukisikia maana halisi ya ubaya ubwela ndio huu. Kama unapoteza muda, unafikiria refa atafanya nini? Tumeongeza muda. Nampongeza sana refari wa leo, kachezesha very fair kabisa.
Unampongeza leo.
Nampongeza kwa sababu watu kama wanapoteza muda wanatakiwa waadhibiwe. Usipomwadhibu maana yake next time tena ataendelea kupoteza muda. Kwa hiyo hili lililotokea leo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Tukutane mwisho wa ligi. Wataleta timu au hawataleta timu itajulikana mwisho. Wataleta au hawataleta itajulikana mwisho.
Kina nani?
Ah, unawajua wenyewe. Kwa sababu hawa waliahidiwa basi wawape hata milioni 50 kwa kujitahidi kufika dakika za mwisho wakafungwa 2-1. Wawape hata 50 basi. Kwa kujitahidi wamejitahidi.
Wamejua nini?
Ah, wapo watu walioahidi milioni 50 mara milioni 100, wasio wanawafanyia hivi. Kwa kazi nzuri walioifanya wawape hata hiyo 50. Wachukue. Alafu watupe wengine tena, wawape wengine tena 50 wawaahidi, sisi tutawapiga tu. Ubaya ubwela utajulikana.
Penalti sio za ukweli.
Penalti zote za ukweli. Zote za ukweli. Kwa nini zisiwe za ukweli?
Pia Mungu.
Mungu wa nini tena?
Unaapia?
Mungu wa nini tena?
Si za ukweli?
Ubaya ubwela hauhusiani na Mungu. Ubaya ubwela ni binadamu kama sisi. Ubaya ubwela. Bas. Wanalijua hilo. Leo hawatolala. Wanafikiria da, tukiwa bana huku wanakuja huku, tukiwa bana huku wanakuja huku. Ubaya ubwela umeonekana KMC. Hatutaki mechi yote sijui nje ya Dar es Salaam. Tunataka mechi zote kila timu ichezee uwanja wake. Mambo hayo sijui ya kwenda wapi wapi hatutaki.
Kwa unaambia KMC. KMC sio ameenda Tabora.
Hatutaki.
Kanuni ndio inasema.
Hatutaki. Tunataka hapa hapa machinjioni. Hapa hapa. Ubaya ubwela udhihirike.
Bwana Kashogi, kuna watu wamechukua ubingwa.
Ubingwa sisi tunawasupport, tunawapongeza. Ubingwa mdogo mdogo wote tunawapa wao. Sisi tunachukua ubingwa mkubwa. Hatutaki sisi kudili na ubingwa mdogo bana. Sisi tushavuka huko. Sisi level nyingine. Watu wanasherehekea ubingwa mdogo, sisi level nyingine bwana. Ndio hivyo.
Nyinyi hamchekei ubingwa mdogo.
Subiri tukuletee dhahabu. Kwa mara ya kwanza dhahabu medali zake zinaletwa hapa na zitapelekwa Ikulu kwa mama. Sisi ubingwa mkubwa bana. Hata ligi wajiandae. Si wamesema waje uwanjani? Tuone sasa. Rais amewambia waje uwanjani, rais wa klabu wanataka waje uwanjani, wananchi wanasema hawataki kuja uwanjani. Sasa acha wagombane wenyewe. Tunamuona rais kakonda sana sasa hivi.
Rais wa timu gani?
Rais wa klabu yao.
Yule anaendesha vilabu vyote Afrika.
Ndio hivyo, kakonda sana, ana mawazo. Yeye anataka kuleta timu uwanjani, wananchi hawataki kuleta timu uwanjani.
Hata Simba pia hata Simba si timu yake pia.
Timu yake mbona hajaipongeza? Mbona hajaipongeza?
Yeye ni rais wa vilabu vyote.
Mbona hajaipongeza Simba kuingia fainali ya kombe la shirikisho?
Hebu mwambie, muulize hapo.
Mheshimiwa Rais bwana. Injinia, rafiki yangu, sahiba wangu. Mbona hujampongeza mheshimiwa, hujaipongeza Simba bwana? Kwa urais uliopewa wa vilabu barani Afrika, ulitakiwa uipongeze. Au ubaya ubwela unakuuma. Ubaya ubwela. Na leo umezidi kumuuma.
Kwa Mashujaa amekutana na ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wameuona. Kwa kweli tumefurahi sana, tumefarijika sana sana wana Simba. Maana halisi ya ubaya ubwela imeonekana. Angalia watoto wangu walivyofurahi. Hatari sana, shukrani.